Na ya jina ipate kuendelea kabisa.
Ukipita pale kwenye roundabout ya Uhuru na Msimbazi, lazima ukutane na Zahoro Matelefoni.
Lazima ukutane na Zahoro
Kwa wageni inawezekana jina wakaliona ni geni, lakini ni mzoefu kwenye biashara hii na amekuwa sehemu ya mapinduzi makubwa sana katika matumizi ya smartphone Tanzania, na tunaona anaendelea kuleta mapinduzi haya.
sana. Na ukiona biashara inatanuka basi ujue Zahoro ni mlipa kodi.
Na matelefoni sasa hivi yamekuwa maarufu kama Muchacho Baba Lao. Kabisa nakwambia.
Ah,
Jipakule manyama baba.
Kabisa.
anajulikana kama chips za Muchacho.
Kabisa kama Muchacho Baba Lao unapopita mahali kama bwana mjui aonekana nani asomjua matelefoni?
Huyo hapa. Zahoro mwenyewe unasemaje?
Nani asomjua Muchacho?
Mimi
Simama hapa.
Zahoro,
Sawa, unasemaje?
Njoo simama hapa.
naomba utupe neno la mwisho.
Simama hapa.
neno la mwisho.
Geuka hivi kamera unasema kisogo
Na swaumu hizi tusije tukadondoka bure.
Neno la mwisho, leo ni siku yetu ya furaha kubwa sana katika na hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio Zahoro. Ndio. Kabisa.
Leo tumefurahi sana kuzindua duka letu hapa katika jengo la Salamanda.
Naam.
Posta Samora karibu na BS Min GSM hapo. Tuko duka namba 11. Ninachowaambia, ukifika hapa Salamanda duka lipo namba 11, tumetoa ofa kubwa sana, lakini kwa Salamanda tu shilingi 50,000 Aquos GB 32 RAM 3.
Tu simu.
Hilo ndilo ninalowaambia Tanzania.
Hatari.
Wale ambao hawawezi kutumia smartphone, sio hela nyingi, hapana.
Kila mtu.
Waje Salamanda, shilingi 50,000 yako unapata simu ya maana yenye warranty ya mwaka mzima na kila kitu.
Sifa ya Salamanda hapa wanafanya biashara mpaka usiku.
Yes.
Ukiingia hapo Maxi wapi je, usiku je mpaka saa 4.
Kama mwezi huu wa Ramadhani mpaka saa 4.
Mpaka saa 4 tuko pale.
Sasa na wewe utakuwepo usiku mpaka saa 4?
Siku nyingine nitakuwepo, tarawih, yani unajua tena vijana wapo kama
Akishamaliza kuswali tarawih atakwenda.
Yaani
mimi. Unajua
Maanake duka tunataka duka liwe wazi.
duka litafungwa wakati mall inafungwa.
yes. Yes, yes.
Jengo likifungwa na
Hii ni biashara kubwa, biashara kubwa inajiendesha hata kama mwenyewe haupo.
Mkurugenzi yupo.
Yes.
Ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni Zahoro Matelefoni, nimpongeze, lakini nichukue nafasi pia kumpongeza makamu rais wa Yanga ndugu yangu Arafat. Ulichokifanya mnaonyesha ushirikiano. Wanasema kwenye maendeleo ukiweka ushirikiano basi mtapiga hatua. Viongozi wa Yanga mmekuwa sio wachoyo, hasa inapokuja swala la kuwashika vijana wanawekeza. Zahoro ni kijana wetu, amepita mikononi mwetu, wengine tunamfahamu siku nyingi. Anapozidi kukua maanake tunaongeza ajira. Tunapoongeza ajira tunapunguza wimbi la vijana ambao watafanya vitu vya hovyo mtaani.